Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza mawaziri wote 24 wa wizara mbalimbali nchini kuhakikisha kuwa watumishi wote wa wizara wanahamia jijini Dodoma kabla ya kumalizika kwa mwezi Septemba mwaka 2022, kwani gharama za uendeshaji zimekuwa kubwa na kuiongezea mzigo serikali. Majaliwa ameitoa kauli hiyo leo Jumatatu Septemba 5 mwaka 2022 wakati akizungumza na mawaziri na viongozi mbalimbali alipokuwa akikagua majengo ya wizara 24 yanayojengwa kwenye mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma.
Na hili, waheshimiwa mawaziri, mko hapa, hata kama hatujakamilisha majengo haya, agizo la watumishi wote wa serikali kuja Dodoma linabaki pale pale. Makao makuu ya serikali ni Dodoma na watumishi wa serikali watakuwa Dodoma. Bado kuna wizara chache sana zina watu wamebaki Dar es Salaam. Mawaziri, nawaagiza hakikisheni watu wenu wote wanakuja Dodoma, na watakuja hapa, watakaa huko ambako wengine wanakaa mkisubiri majengo yanakamilika. Kwa kuendelea kukaa Dar es Salaam, gharama za uendeshaji ni kubwa. Gharama za uendeshaji ndani ya serikali ni kubwa. Unalazimisha viongozi wakuu wasafiri tena kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kwenda kuona tu shughuli zinaendelea Dar es Salaam. Hapana. Tusingizie mzigo serikali. Kwa wengine kuacha wamekaa huko, alafu wawezeshe vijana viongozi wakuu wao wanasafiri huko na huko. Kwa agizo hili litekelezwe, na tulishatoa na barua. Nilimwagiza katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu awaandikie makatibu wakuu wasimamie watu wao wote wanahamia Dodoma. Na uhamiaji huu wa hawa ambao wamebaki kule tulitoa muda kufikia Septemba hiyo mwishoni, kwa sababu tuliwaandikia Julai, wao wameshafika Dodoma wote. Agizo hilo linabaki pale pale. Makao makuu ya serikali yako Dodoma. Kwa mawaziri tena tusipeane kazi ya kuja kuulizana kwa nini hawa wamebaki huko. Maagizo ya serikali ni ya serikali. Na Mheshimiwa Rais amesisitiza wote waje Dodoma. Ndugu zangu Watanzania wenzangu mlioko hapa, dhamira ya serikali ya kuhamia Dodoma kwa maelekezo ambayo tumeyatoa itazingatiwa na sisi watendaji wasaidizi kuhakikisha kwamba watu wetu wote wanakuja hapa kuja kufanya kazi. Ujenzi wa mji hautaishia tu kwenye majengo haya ya ghorofa yanayoonekana. Hapana, tunaimarisha pia na miundombinu mingine. Maji ambayo ni muhimu zaidi, tuna miradi mikubwa minne inasimamiwa na Wizara ya Maji. Mradi wa kwanza ni ule ambao umetuletea maji toka tulipokuwa tunaingia kutoka Mzakwe. Tunaendelea kupata visima vingine zaidi ya vile tulivyokuwa navyo kuleta maji zaidi katikati ya jiji, ili kila Mtanzania aliyoko hapa apate huduma ya maji, uwe kwenye makazi ya wewe na familia, wale waliowekeza kwenye viwanda, wafanyabiashara mahotelini, lakini na matumizi ya kawaida. Hatujaishia hapo. Wizara ya Maji imeendelea na utafiti na imegundua kwamba tunaweza kupata maji kutoka bwawa la Mtera. Ni mradi ambao utajengwa kuja hapa Dodoma, kuja kuongeza kiwango cha maji. Bado kiwango cha maji hakitatosha kutokana na mahitaji ya makao makuu ya nchi. Wizara ya Maji imeshafanya utafiti wa kupata kujenga bwawa la Farkwa pale Chemba na tumeenda kulikagua. Ujenzi unaweza kuanza wakati wowote kuleta maji hapa Dodoma. Lakini bado viwango vya maji havitoshi. Serikali inaendelea na mradi wake mkubwa wa kuleta maji kutoka Ziwa Victoria ambao leo umeishia Igunga. Muda mfupi utafika Shelui na muda mfupi utavuka kwenye mlima mkubwa wa Sekenke mpaka kwenye mji mdogo wa Misigiri. Itapita Ulemo humo Iguguno mpaka Singida mjini, alafu ndio inashuka Manyoni, Chikuyu, Bahi mpaka Dodoma. Dodoma oye! Kwa tunatarajia mradi wa maji, upatikanaji wa maji makao makuu ya nchi utakuwa wa uhakika na ni maji ya kutosha, na wataalamu wetu DUWASA wanaendelea pia kusimamia upatikanaji wa maji kila siku hapa jijini Dodoma, na wana kazi kubwa, lakini wanajitahidi vizuri. Kwa mradi huo unaendelea. Lakini pia tunapojenga miundombinu hii, Wizara ya Ujenzi na mradi wake wa kujenga treni ya katikati ya jiji, na tayari washapewa milioni 700 kwa ajili ya kufanya utafiti wa awali kuona treni hiyo itapita wapi. Lakini treni hii nataka ianzie angalau Chalinze, sio Chalinze ya Dar es Salaam, Mheshimiwa Kikwete, sio ile ya kwako. Tuna Chalinze hapa Dodoma kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais, kuja Buigiri inapita hapa, inakwenda katikati ya jiji, inakwenda mpaka uwanja wa ndege kwa abiria wanaokwenda huko kule uelekeo wa Buigiri mpaka Veyula, lakini pia nataka tuipeleke mpaka Nala na uelekeo wa Iringa. Na tunatarajia pia katikati ya jiji kuwe na kituo maalum ambacho kitasaidia. Miradi hii yote ni ujenzi wa makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Halmashauri ya jiji inaendelea na maboresho yake na wamepewa kazi maalum ya kubaini changamoto za kila siku ambazo zinajitokeza ili kukwamua na kufanya jiji kuwa jiji, na hasa ilikuwa ndio makao makuu ya nchi. Wanaboresha kwenye masoko yao, na nyewe wote mmeona mradi mkubwa wa soko ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu alitoa fedha kwa jiji maalum kwa kujenga Machinga Complex, na pale kutajengwa tena barabara nyingine ya abiria, kuta mabasi ya abiria atakuwa anapita hapa na shusha na kubeba. Ndio itakuwa shopping center yetu Dodoma maarufu. Yote hayo ni maboresho ya makao makuu, pamoja na ujenzi wa uwanja mkubwa wa ndege kule Msalato ambao tayari ujenzi umeshaanza. Baada ya ukaguzi huu tutakwenda kukagua pia uwanja wa ndege wa Msalato ambao unaendelea vizuri. Kwa haya ni maboresho yanayofanywa ya kuujenga mji wetu wa Dodoma. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais katika hili bado mipango yake ya kuhakikisha makao makuu inakuwa bora zaidi ameshaiorodhesha na tumepeleka kila wizara. Kwa hiyo kila wizara inasimamia ujenzi huu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.